Rais Suluhu wa Tanzania, mimi nimekasirika na wewe. Wakenya sio wanyama, Wakenya ni binadamu kama wewe. Kumbuka wewe ni mama, wewe ni mzazi pia. Lakini hebu jiulize, kama ingekuwa ni mtoto wako anafanyiwa hivyo, ungesikiaje? Wewe ni mzazi, wewe ni mama ambaye alisikia uchungu ya uzazi. Kama ingekuwa ni mtoto wako ndiye anapigwa risasi namna ile, ingekuwaje? Ungefeel aje? Mama Suluhu Hasan, rais wa Tanzania, nilisikia ukisema ya kwamba wale waandamanaji wale walikuwa wanaandamana Arusha, wakaandamana Dodoma, wakaandamana Dar es Salaam, hawako wa Tanzania, walikuwa wa Kenya. Kwa hivyo inamaanisha Tanzania ni taifa ambayo inafaa ikuwe part of Kenya, which means you cannot claim sovereignty of Tanzania when the citizens of that country are Kenyans. Mbona unajiita rais wa Tanzania kama wenye unaongoza ni wa Kenya? Kwa hivyo wewe tafuta nchi yako. Tanzania si nchi yako. Tanzania ni Kenya. Wewe Madam Suluhu, wacha kuua Wakenya. Na wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu, Mheshimiwa Rais Suluhu wa Tanzania, ya kwamba wakati imefika na kitu kama hicho kilifanyika Tanzania haijawahi onekana tangu Tanzania ipate uhuru. Haijawahi onekana maandamano kama hayo. Na ni hiyo ni kihonjo, kwa sababu generation yenye imefika saa hii sio generation ile mlikuwa mnalalia na sherehe ya kidhuluma yenye mlipata kwa wakoloni wenyu. Saa hii wenye unadili nao, vijana wenye mnadili nao, hiyo nchi yenyu hiyo mnasema ni nchi yenyu Tanzania, sio vijana wa jana, ni vijana wa leo. Kwa hivyo jua jinsi utadili na hao vijana. Watu wamechoka Tanzania. Wacha kulazimisha watu na uongozi yenye meoza. Wacha kulazimisha wana Tanzania na uongozi yenye wataki. Wacha kulazimisha watu wa Tanzania na vituko, kelele na hadithi za Abunuwasi. Wacha kulazimisha Watanzania kuenda mahali wataki kuenda. Wanataka election reform, wanataka good governance, wanataka kiongozi mwenye anajibika, sio kuongoza na wadhulumu. Tafadhali Samia Suluhu, unapopiga Wakenya Tanzania, ujue Kenya pia kuna Tanzania. Unapopiga Wakenya Tanzania, ujue Kenya pia iko wako na wana Tanzania wako wengi tena wanafanya biashara. Kwa hivyo you are violating international statute on human right. Unaua watu ovyo ovyo kwa sababu ya election. Hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini kwa Wakenya? Wakenya walifanya nini baya? Walifanya makosa kwa kufanya biashara kwenyu? Wakenya walifanya makosa kwa kukuja Tanzania kufanya biashara? Wengine wamekuja kikazi, unawaua. Madam Suluhu Hasan, hiyo ni ungwana, na hivyo ndio tutakukumbuka kweli. Hivyo ndio unataka legacy yako ikue baadaye. Ulikuwa rais wa kuua watu, unaua opposition, umeua wananchi, unataka kuongoza nani? Ha? Zile makaburi ya ujumla ambao ulichimba huko Tanzania ukazika wana Tanzania, wengine wakiwa hai, wengine ukipiga risasi. Kesho unataka kuongoza nani ukishawaua wote? Kwa hivyo wewe Mama Suluhu Hasan, Mama Suluhu Hasan, tunakuomba wewe ni mama ambaye ameheshimika Tanzania mzima, barani mzima ya Afrika.
Tulikuwa tunakujua na tunakuona kama mpole zaidi, lakini saa hii angalia mienendo zako, umegeuka ukiwa chatu. Saa hii wewe ni fisi, saa hii wewe ni nyati, saa hii wewe ni katili, wewe ni muuaji, eh? Unataka Watanzania waelekee wapi? Alafu unasema wenye walikuwa wanaandamana hapo sio Watanzania, ni Wakenya. Mbona unaongoza kama wenye unaongoza ni Watanzania, wenye unaongoza ni Wakenya? So wache uongozi. Alafu unaenda unaapishwa kikatili barracks za wanajeshi, ndio unaenda ku nini kuapishwa. Alafu unasema wewe ni president. Wewe ni president ya wanajeshi, wewe ni president ya viongozi, wewe sio president ya wananchi, ha? Juu kama wananchi walikuchagua ukweli, ungeapishwa kwenye kiwanja cha umma, sio kiwanja cha wanajeshi, mahali bunduki imewekwa hivi, kumaanisha uliiba hiyo kura, uliiba, eh? Uliiba kura, ndio maana ukapelekwa mahali watu wako na nguvu ulindwe. Wewe ni muoga. Kama ulikuwa jasiri, mbona hukuapishwa wakati mahali kila mtu alikuwa anataka kukuona? Unaenda kuapishwa kwa mahali kuna bunduki, eh? Alafu unasema wewe ni president. Wewe ni president ya nani? Ha? Unasema wewe ni president, wewe ni president wa nani? Kama wenye walikuchagua hawakuona ukiapishwa, wewe ni president ya nani? Eh? Madam Suluhu Hasan, mimi ninamaliza nikikuambia ya kwamba tunahitaji East Africa moja. Hatutaki East Africa ambayo imegawanyika, wananchi wanaongea lugha tofauti, wako na misimamo tofauti. I think the main aim of East African Community, East Africa Community was to come together as one nation, as one people, with the same traditional culture, with the same agenda ya business, filosofi yetu ikiwe moja. Lakini wewe kama mumeanza kujitenga na wana East Africa, unatuua sisi wenyewe. Tunaelekea wapi kama wana East Africa? Wewe ndio kiungo, Tanzania ni kiungo kikubwa katika uenezaji wa biashara katika nchi ya hizi nchi za East Africa. Kenya the same, Tanzania the same. Nyinyi ndio glue ya imeshikilia East Africa Community, East African Community. Lakini kama umeanza kubehave hivi kama East Africa, bara la East Africa, Afrika Mashariki, tunaelekea wapi? Ha? Kwa hivyo tuone kama sister wako, tuone kama watoto wako. Tukikuja hapo utukaribishe kama watoto wako. Madam Suluhu Hasan, wacha kuua Wakenya. Kenya wajawahi uua hata mende. Kenya wajawahi uua hata mtu yoyote kutoka nchi nyingine, lakini Madam Suluhu Hasan unaua Wakenya kwa sababu ya sira yako ya uchaguzi. Si umeshachaguliwa, endelea kuongoza Tanzania, wachana na Wakenya. We ni president sasa, we ni rais mwenye anakula mshahara kwa ushuru ya wananchi wa Tanzania. Sasa kiburi ni ya nini uwe Wakenya, eh? Wakenya wamekufanyia nini jamani? Wakenya wamekufanyia nini? Kukiwa na shida yoyote unakimbianga huku Kenya. Mbona saa ile uko kwa uongozi unataka kuua Wakenya? Hiyo shida yenye iko kati yako na Wakenya, si uite rais wetu William Samoei Ruto mutatue kuliko uwe Wakenya, eh? Unaua Wakenya ya nini? Umeua Wakenya. We umeua Wakenya. Unaua Wakenya ya nini? Kwa nini unaua Wakenya? Tena ni wananchi wenye hawana hata silaha, wananchi wako innocent, unaua. Madam Suluhu Hasan, tafadhali, tafadhali heshimu maisha ya binadamu, heshimu binadamu.
Hao pia wako na haki ya kuishi venye wewe pia uko na haki ya kuishi. Wewe sio mawe, si hata utakufa, utakufa na hukumu inakuja mbinguni. Wacha nikwambie, hukumu ya yenye inatakikana inakuja mbinguni. Usione wewe ni special, wewe ni mawe, utaishi milele. No one is a stone or is a rock. Wewe utakufa kweli, wewe pia utakufa na utajipata mahali pamoja na wale wenye umeua. Utasema nini mbele ya watu? Utasema nini mbele ya Mungu? Kwa hivyo Madam Suluhu Hasan, ongoza na umaadili. Ongoza nchi ya Tanzania vile inatakikana, venye Mzee Julius Nyerere aliongoza nchi ya Tanzania. Wacha kuonyesha kiburi mingi na nguvu mingi yenye hakuna mahali inapeleka watu. Asanteni sana.